Mudanaha laga soo doortay Dadaab oo xafladii xarigga looga jaray sub-countiga cusub ee Jaarajila ka hadlayay ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato arrimo badan oo muhiim u ah dadka deegaanka, sida xuduudka in la furo iyo dadka faraha qaxootiga galay in la siiyo sharciyadoodii.
Marka dowladda iyo madaxweynaha way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo RC-geena Mr. Nick Ndalana. Ninkaas wuu nala shaqeeyey dhammaan madaxda odilbo arrimahan, aniga wuu ila shaqeeyey, Cabdikariim wuu ila shaqeeyey, dhammaan intana odilbo, asagana wuu mahadsan yahay. Waxaa kaloo madaxad mudan Mheshimiwa Cabdikariim Cusmaan oo ah xildhibaankii Faafi, jiiraanna aan nahay, wada shaqayn dhowna naga dhexayso. Runtii aad buu asagana u mahadsan yahay. Waxaan rabaa walaalayaal, maanta meeshan waa meel farxad, inkastoo xoogaaga yaroo xurguf ay dhacday. Waxaan leeyahay annagoo mas'uuliyiintii ah, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa intan xilka ku jirto iyo kuwa xilka raadinahayaan ayagaa iskaga kiindhow. Horta ogaada, ayagaa iskaga kiindhow oo isla shaah cabbaan oo isla qadeeyaan oo isla sharan kulligoodba. Waxaad yeelaysaan sababtooda ha isku dagaalina walaalayaal, gacanqaadna lamaba oggolaba. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Nuurdiin Xaaji, wiilkaa walaalkeena, waa nin dhallinyaro ah. Runtii maanta wuxuu muujiyey madaxnimo runtii rasmi ah. Arrinta uu noo tillaabo qaaday waxay keentay heshiis iyo qalbisami iyo arrintii on ilowsa saas maa. Runtii aad buu u mahadsan yahay governorhana, asagana aad buu u mahadsan yahay iyo dhammaan intii hadalka qaad. Waxaan rabnaa arrintii meeshan ka dhacday meeshan aan ooga tagno, soo saas maa, halkan ha looga tago. Arrinta kaloon rabo, waxaan rabaa walaalayaal, Soomaalida kolkal qaarkood waxaa lagu maseeyaa mas'uuliyadda annaga aan ku jirno, laga bilaabo midda madaxweynaha iyo governor iyo senator iyo MP iyo women rep iyo MCA. Waxaa lagu tilmaamaa gabar garmaamo ah oo nin kastaba uu doonayo, soo saas maaha? Gabar garmaamo oo nin kasta. Maxaan hadda mathaalka u soo qaaday? Maadaama aan sheegay gabar, waxaan ka hadlay gabar macnaha, laakiin ma aha keliya, laakiin waa iska mithaal. Gabdhaha rabaanba saasoo kale u soo qaadi macnaha bilcakiskeeda. Waxaan rabaa xilkii annaga aad noo igmateen, dadka xilka hayo wuu noo dhammaaday. Waxaan u malaya waxaa ka soo hartay 7 bilood keliya. 7da bilood oo maanta ay tahay taariikhda, waxaan u malaya inay tahay 8. Runtii waa 7 bilood oo kaamil waxay noo soo haray. Waxaan rabnaa hubka lagu howlgeli, ma garanaysaa maxaa weeye? Kuura, soo saas maa? Dagaal ma jiro, feer ma jiro, wax kale ma jiro. Kuurihiinna goosta. Ani waxaan leeyahay kuuraha goosta. Reer Faafi, reer Dadaab, reer Gaarisa County, codkiinna aad qofna ku dhiseysaan, qofna aad ku ridaysaan, waa kuurihiinna ood goosataan. Waxaa codsigayga abaar baa jirta hadda, waqti fiican baa lagu jiraa, dowladdana way keenaysaa. Nin kastaba waxaan ka codsanaynaa in kuuraha uu goosto, haddana la isku dayo inay ridaan. Ma fahanteen? Dagaalkeenna wuxuu noqon midkaas codka kaarkaas isaga. Midda kale oon rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, marka ayada dadka xilka rabaan iyo kuwa doonahayaanbo, sidaan idiin sheegay, annagaa iskaga kiindhow. Marnaba ha isku dayin inaad sababtooda u dagaashaan. Waan ognahay wakhtigii madaxweynaheenna iyo Raila dhibka ka kala dhacay, dad badan soomay dhiman, markii dambena sooma heshiinin, soo ma garanaysaan? Marka mar kasta waxaan rabnaa dagaal sababta ha u gelina. Waxaan rabaa in yar oo Swaaxil baan ku hadli doonaa, laakiin waxaan ka codsan rabaa dowladda saddex shay. Horta waxaan rabnaa, RC-ga wuxuu sheegay contraband. Contraband maxaa keena? Maxaa keena contraband? Xaduudka xiran, soo saas maa? Horta dowladda waxaan weydiinaynaa xaduudka in la furo. Ma suurtogelayso xaduudkan oo xiran in la joojiyo contraband, ma suurtogelayso. Waxaan hadalka u jeedinaynaa madaxweynaha waddanka iyo National Security Advisory Committee in warkaa loo geeyo, xaduudka ha la furo. Dadka noloshooda waxay ku xiran tahay beecmushtar iyo socdaal. Haddii xaduudka la furo, contraband ma jiro, soo saas maaha? Hataa amniga waa hagaagi. Midda labaad oo aniga haddana aan ku darsanay waxaa weeye, waan ognahay dadka deegaankan ku nool, laga bilaabo Faafi, Dadaab iyo meel kasta oo Gaarisa County iyo Wajir South iyo Soomaali fara badan, dad fara badan oo deegaankan joogaa fara qaxooti galan. Soo ma jirta arrintaas?
Bal gacanta taaga dadka ay saamaysa arrinta ayada. Soo dad badan may saameyn. Dowladda ayadana waxaan ka codsanaynaa kibaandhayaasha hadda waa diyaare inay dadkii loo keeno ay ka qayb qaataan electionkan hadda soo socda insha Allah. Yaa dowladda ayadana saasaan ka codsanaynaa runtii. Waxaan doonaynaa inay kibaandhayaashaas la keeno. Ugu dambeynna waxaan dowladda ka codsanaynaa sabcountiyaasha hadda sida Shanta Abaq iyo Buudaay iyo Banaaney iyo kuwa kaleba ayagana DCyaal in la geeyo.
Waxaana arrinkaas isla goobta uga jawaabay isku duwaha amniga gobolka Waqooyi Bari Master Nikan Dhalana, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay in deegaanka cusub ee hadda laga hirgeliyey Jaarajila ay horaan ka jirta amni darra, haddana xaaladdu wanaagsan tahay, balse argagixisada falalkooda laga foojignaado. Wuxuuna shacabka ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyeen nabadgelyada, isagoona carabka ku adkeeyey qofkii garab siiya argagixisada in uu la mid yahay, islamarkaana ay si lamid ah kooxaha amniga lidda ku ay ula dhaqmayaan.
Siwezi kukosa kurudia maneno ya security kwa sababu security ndio sababu ya kuanzisha hii sub county mpya. Hii sub county mpya imeanzishwa kwa sababu ya insecurity ambayo ilikuwa nyingi hapa miaka ama miezi iliyopita. Kwa sasa tunakubaliana security imekuwa mzuri, lakini maneno ya terrorism hatuwezi kujua. Niliwaambia asanteni sana wananchi, niliambia askari wangu asanteni sana, kazi ni mzuri, lakini bwana DCC na timu yako, ile ujumbe niko nao sasa, nafikiria mlisikia bwana DPP akisema iko mahali tulifanya na yeye kitambo, mahali kazi yake ilikuwa ni hiyo maneno ya kutafuta information. Kwa hivyo kwangu kupata information si ngumu, na nimepata ya kwamba saa hizi hawa majamaa wamekuwa wengi hapa kwetu. Tunajua hata mahali wengine wamejificha. It is just a matter of time kabla hatuja catch up na wao. Lakini ile ningependa kuuliza raia na wananchi wa hii sub county ya Fafi na Fafi East, kwa sababu ndio wanasemekana wako especially wa karibu na Kamuthe, mtusaidie iwezekanavyo. Vijana wangu, askari wangu wako tayari, ni mtuambie tu wameonekana mahali fulani, kesho yake ama the next minute tutakuwa hapo. Ujumbe tuko nao, nimewaambia, lakini wajua wanasonga songa, wakisonga wakipitia kwako, tuambie. Kama mnanisikiza mzuri, mahali nishatembea hapo mbeleni na mahali nilienda nikaongea maneno ya Al-Shabaab na nikaongea bila kuficha na bila kupembeleza, nilikuwa Mandera, na nataka kurudia hayo tena. Mwenye anasaidia Al-Shabaab, mwenye anaficha Al-Shabaab, mwenye analisha Al-Shabaab, kwangu mimi na kwa security team yangu, hata yeye ni Al-Shabaab. Na dawa ya Al-Shabaab, me as far as I'm concerned, ni moja. Ukikutana na yeye maliza, sababu ukikosa kumaliza atakumaliza. Na hiyo ndio ujumbe niko nao. Kama wazee mko na watoto wako huko, mjue wameingia upande mbaya wa security. Tukipatana na yeye hakuna kupembelezana, tutapambana na yeye. Na hii sasa si Al-Shabaab peke yake, nimeona iko kitu kingine kimeanza hapa.
Isku duwaha arrimaha gobolka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale ka hadlay burcad dhowaan ka dillaacday qaybo ka mid ah deegaanka Dadaab, wuxuuna fariin cad u diray burcadda jidka gasha, isagoona wacad ku maray inay baabi'in doonaan.
Maneno ya militia, wakati area ya Dadaab, mheshimiwa mahali mheshimiwa anatoka Madahia, kulikuwa hakuna maneno ya militia. Tumemaliza Al-Shabaab, sasa wanaanza kuleta maneno ya militia, na hiyo militia ni wizi tu, usiseme ni mambo si ya ukabila, ni waizi tu. Mimi nachukua ni waizi. Hata nao na wewe ukijua mtoto wako hapo au ako hapo, yeye hakuna tofauti yake na Al-Shabaab. Kama umeingia militia, tukikutana na wewe tutadili na wewe ipasavyo.
Juzi mnajua tulikutana na wengine, hata mkubwa ya hiyo militia juzi tulimpata. Kama iko wenzake hapa ama iko watu wanamjua, mwambie tunajua aliumia na tunamfuata na tutamaliza. Atembee, tunasikia alikimbia akacross the other side, atembee arudi, akirudi tuko na yeye. Niko na askari wamejitayarisha kabisa na wako tayari kupambana na hii watu. Wamekuja wengi kwa sababu mvua imerudi, tunasikia wamemaliza training huko, waambiwe kama iko watu wanaongea na wao. Sisi tulimaliza training kitambo, hatukutoka jana. Wao wametoka jana. Askari wetu walitrain kitambo na tuko tayari na wao na tutapambana na wao ipasavyo, na sioni wakitushinda.
Isku duwaha ammaanka Waqooyi Bari ayaa sheegay in alaabta sharci darrada dalka la soo geliya aysan xiriir la lahayn xuduudka xiran, wuxuuna sheegay in caafimaad ahaan aysan wanaagsanayn agabka mararka qaar laga keeno wadamada kale sida cunooyinka ay ka dhashaan xanuuno ay ka mid yihiin kansarka. Dowladuna arrimahaasi ka taxadaraysa, xuduudka xiranna aysan Libooyo keliya ka xirnayn oo qeybaha kala duwan ee xuduudka wadanka uu la leeyahay Soomaaliya ay gebi ahaanba xiran tahay, isagoona furitaanka xuduudka sheegay inay ku xiran tahay isfahanka labada wadan.
Kitu ya pili, niliongea maneno ya contraband goods. Mheshimiwa Dahiya ameongea akasema maneno ya contraband goods imeletwa kwa sababu mipaka imefungwa hapa na pale na mambo mengi. Hiyo siwezi sema ni kwa sababu ya mipaka ama ni si kwa sababu ya mipaka, kwa sababu mimi najua contraband goods ni mbaya. Wacha si hiyo biashara, si hata zinatoka Somalia. Hizo mnasikia zinaitwa contraband goods, si safi. Hizo mizigo si safi kwa sababu haijaangaliwa na wakurugenzi ambao wanaelewa usafi wa vitu vya kukula. Kwa hivyo ukikula hizo bidhaa ujue unakula vitu mbaya. Ndio unaona makansa watu wengi imeendelea huko. Namba mbili ya hizo contraband goods ni goods ambazo tunaamini na serikali yetu inaamini ni zina part of the proceeds ya hizo goods, ya hizo bidhaa inaenda kwa Al-Shabaab. Utalishaji watu ambao watakuja kupiga kesho, haiwezekani. Kwa hivyo mjue si contraband goods, iko mambo mengine ambayo inaenda nayo. Mambo ya tatu, hatuna uhusiano wa mipaka na Somalia. Mipaka yote imefungwa. Mnajua tulikuwa na mipaka tatu, tulikuwa na Mandera, tulikuwa ya hii Liboi na tulikuwa ya Kiunga. Although iko coast, iko mpakani hapo na zilifungwa. Kwa hivyo kama zimefungwa, hatuwezi kuwa na uhusiano wa trade, wa biashara na nchi ambayo mipaka imefungwa. Na kitu kingine mwelewe, kabla siyakuja hapa nilikuwa nasimamia mipaka mahali nilitoka. Mpaka huwezi fungua mpaka kama usikizani na mwenzako on the other side. It's a mutual understanding between two countries. Kwa hivyo mkiona ifunguliwe mjue iko sababu.
Balse dhanka kale, Mr Nick Ndalana ayaa sheegay in 3da bilood oo soo socotay macquul tahay in la furo xuduudka u dhexeeya Mandera iyo Balad Xaawo, taas oo uu sheegay inay daliil u tahay in goobaha kalena la furo.
Miezi miwili ijayo ama tatu tutakuwa tunafungua Mandera border point. Watu washatembelea huko, iko mkutano utakuwa huko, hata mimi nafikiri nitaenda huko. So dalili ya kufungua mipaka iko. Tukianza na Mandera, naona the next one itakuwa Liboi, na najua Liboi ndio nalenga kwa sababu ni constituency yako. Tukimaliza hiyo tutarudi hiyo, tukitoka hiyo tutaenda Kiunga, zile za zamani, alafu baadaye tutafikiria Elwak kwa sababu imetajwa tajwa na mahali kwengine. Najua watu wengine wanasema Dadajabula, wengine wanasema Shendabaga, vile huyu anasema, na pengine pote ambao serikali itaonelea kama itatosha kuwa boda. Hauwezi kuwa na boda kila mahali. Kwa hivyo hiyo mjue serikali inachukua ujukumu ya kufanya kitu. Imepitishwa tayari na National Security Council na inakuja Kenya National Security Council na inakuja, so don't worry.
Arrimaha dadka faraha qaxootiga ku jira ayuu sheegay inuu dadaal badan ku bixiyey, islamarkaana 12,000 oo ka mid ah 19,000 oo imtixaan laga qaaday kabandhooyinkooda hadda 12,000 oo ka mid ah ay diyaar yihiin, ayna macquul tahay in bishan gudaheeda la bixiyo, isagoona sheegay inuu arrintaasi dabagal ballaaran ku sameynayo.
Mambo ingine ambayo Ndaiya ameongea nimeona ni mzuri nijibu nikiwa hapa ni maneno ya vitambulisho, ile double registration. Bwana Ndaiya, unaelewa vizuri, hiyo ni vita tumepigana mimi na wewe. Tumepigania mimi na wewe, sijapigana na wewe, tumekuwa upande mmoja. Na tumepigania na tumepigania, and I've always done it passionately mpaka last night, kwa sababu nilijua nitaulizwa hiyo maneno na nitaisikia hapa. Nilipiga Nairobi niulize imefikia wapi. Haukuelezea vizuri. Ukweli ya mambo ni kuwa vitambulisho 12,000 ziko tayari. Out of zile zilipelekwa. Tunangojea minister alete. Unajua ni kitu kubwa, tumengojea sana. Minister mwenyewe, waziri anataka kuja azilete mwenyewe. Lakini ilifikia mambo mahali nikasema kama waziri ameshikana sana, RC ndio representative ya president na representative ya CS, si aletewe tu apeane on behalf of the nini. Niliuliza hivyo jana usiku na nikatumwa nikaambiwa jaribu useme hiyo maneno Nairobi. Kwa hivyo I'm sure wiki ijayo ama hiyo wiki ingine iko mbele tunaweza kuwa na hizo vitambulisho. Mnajua kwa nini nilikuwa nasukuma kitambulisho hiyo iletwe? Nilisikia IEBC imeannounce, nikapigia mtu kamuuliza, sasa IEBC ikiannounce without hizo vitambulisho, umeona wamepeana muda mrefu, hawa watu kweli watapiga kura? Kwa hivyo nikasema nipige simu, nilipiga simu saa 5 na kitu usiku ndio nije niwapatie majibu, na nikaambiwa ziko tayari 12,000. Hizo ni kura nyingi za serikali ya Kenya, za serikali ambayo Uhuru Kenyatta anataka, the way governor amesema, kwa sababu najua watu wote wa area hiyo ni watu wa serikali, nimekaa nao na najua tuna support serikali ya sasa, ya kesho tutaijua ikifika.